Ambacho ningeomba viongozi ni ya kwamba kila wakati imekuwa ni siasa kila wakati. Tukiamka ni siasa, wakati wa dhuhuri ni siasa, wakati wa jioni ni siasa, mpaka inafika mahali mpaka mtu akiwa amelala, akili zake zote zinakuwa ni siasa. Ni siku gani tutapumzika wakati watu wamemaliza uchaguzi? Hiyo basi ninaomba viongozi wahubiri amani kama ile Yesu alituachia. Akasema amani yangu ndio nimewaachia. Watu waache siasa, tupatie viongozi nafasi, viongozi ambao tuliwachagua, tuwapatie nafasi wafanye kazi. Patie rais wetu nafasi ili aweze kutufanyia kazi, ili ikifika miaka yake tutamhukumu kwa kazi ambayo amefanya. Kiongozi kama ni MCA, kama ni kiongozi MP, kama ni senator, kama ni governor, kila mmoja ana jukumu la kufanya. Kwa hivyo ndio tunawaomba wakuwe na resilience, watu wakome siasa ya kila wakati. Wakati tugojee uchaguzi uko mbali sana, tupatie serikali nafasi ifanye kazi. Najua ya kwamba hakuna msaada mwingine tutapata kwa nani. Nchi hii ni yetu, hakuna mahali tunaenda, hatutoki hapa. Jambo lingine nashukuru the Deputy President alisema ya kwamba watasaidia makanisa waweze kupata title deeds za makanisa. Basi hiyo tunaichukulia kwa njia nzuri. Ikiwezekana tutafurahia makanisa ambao hayana title deed yaweze kupewa title deed zake. Kwa hivyo tunaomba viongozi wakome siasa saa hii, tuachilie serikali ifanye kazi. Na kwa sababu rais alisema pesa ziko za kujenga mabarabara, tumwachie nafasi. Kama kuna kile ambacho watu wanalalamika because hawezi kuwa 100%, kuna mahali ambapo kuna marekebisho, kama ni upande wa SHA, kuna sehemu zingine tunasikia haifanyi kazi. Hiyo ni jukumu la serikali kuangalia usalama wa nchi hii. Yule ambaye anastahili kuangalia usalama wa nchi hii ni serikali yetu. Hivyo sisi kama kanisa, kazi yetu ni kuomba na kushauri serikali, because a church is a government by itself. A church can advise the government, the government cannot advise the church. Jambo lingine ni ya kwamba mahali pa, ingawa tunasema mahali pa kuhubiri paheshimiwe, pia sisi wenyewe ndio uharibu, maana ni vizuri tuna, hata kama hao watu tunawakaribisha, maana wengine ni washirika wetu, tunawaelezea kuna maneno ya kutamka kwa madhabahu. So kufungua, tumefungua sisi, hatufungii wanasiasa kuingia, because tunasema faith comes by hearing and by hearing the word of God. Tukiwakaribisha, like now in Stewart's Church we have our mission. Our mission is to transform individuals, families. Tunawafanya kuwa the disciples of Christ. So tukiwafungia hawa watu kuja kwa kanisa, pia hapo tunakosea. Tumewafungulia waingie, lakini tunawacontrol wasije wakaingia wengine walete maneno ambao itawaunganisha wananchi wetu wa Kenya. Jambo lingine ni kuangalia sana tusije tukarudi mahali ambapo tulikuwa 2007, 2008. Ukabila hatutaki katika nchi hii. Na especially nikiongea hii naongea kuhusu wale watu ambao wanaishi Mount Kenya. Hapa tuko na watu, viongozi wako hapa, wengine wametoka Eldoret, wengine wametoka Rift Valley, Naivasha na wapi. Na wakati ambapo kila wakati tunasema mlima, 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 tunakosea jamii zingine ambazo zinaishi sehemu zingine, because watu wanaishi na amani, lakini wale ambao wanapiganisha nchi hii ni wanasiasa. Hivyo ukikuta hata kanisa hatuna ubaguzi, unakuta tumeunganika sisi wote, kabila zote tumeunganika, lakini wakati ambapo wanasiasa wanakuja kugawanyisha watu kwa msingi wa ukabila, basi tunahusunika kama kanisa. Ndio tunasimama kusema mambo, tunashauri serikali kwa njia, sio kwa fujo, lakini kushauri serikali ni kuishauri kwa njia ya upole, kuelezea hapa inastahili kufanya hivi na hivi na hivi. Jambo lingine ni vijana wetu. Narudia tena, vijana wetu wasije wakatumika kwa njia ambayo haifai.
Fika mahali unakuta vijana wetu wanapewa pesa kidogo, wanaenda kufuruga mikutano ya wengine. Hiyo ni makosa. Watoto wetu tunataka kesho yao, na ni makosa hata unafikiria, unasikia wengine wakisema tunaenda kufuruga kanisa. Hiyo ni makosa. Hiyo ni kujitafutia laana kwako na watoto wako na kesho yako. Maana ndio tunasema ya kwamba nyumba ya Mungu ni nyumba ambao imebarikiwa na ina baraka na iko na laana. Hivyo wakati unasikia ati kuna mtu amepeana pesa fulani kwa kanisa alafu mwingine anaenda kufuruga, ni makosa. Kupeana pesa kwa kanisa sisi tunaikaribisha. Sisi hukaribisha wote wapeane. Hata hizo harambee sisi viongozi hao wanasema harambee tutasifanya. Maana hizo harambee ndio zimebeba mpaka watoto wetu hapa. Tuna vijana ambao tunataka waende wakasome. Wengine ni wagonjwa, tunawachangia kwa kanisa, ndio tukiwachangia waweze kwenda kupata matibabu. Kwa hivyo tukisema hatuna michango kwa kanisa tunakosea. Kuna kitu watu hawaelewi, watu wengi, kuhusu michango ya kanisa. Kuna what we call special offering. Kuna what we call God's offering. Kuna tithes. Kuna vow offering. Special offering ndio sisi hutangaza. Hata yule mama ambaye alitoa hera mbili ni kujulikana, ilijulikana, maana ninajua pengine ilikuwa inatangazwa ndiye akajulikana ametoa hera mbili. Kwa hivyo hata rais akiingia kwa kanisa apeane pesa zile amepeana, anafurahia wakati inatangazwa. Kile ambacho hatutangazi ni tithes, fungu la 10. Kile kingine hatutangazi ni God's offering. Hiyo ni sadaka, maana sadaka hiyo ni dhabihu. Lakini special offering ni ile pesa mtu anapeana kwa kupenda kwake, aseme nimepeana 10 million, 20 million. Kuna wengine wana pesa na wapeani. Kwa hivyo ukiona kiongozi yeyote ameenda amepeana kwa kanisa, furahieni na mpige makofi. Hata huku ukikataa kutangaza mtu zile anatoa, unakuta mtu hawezi akazitoa zote. Na nimesema special offering because God's offering hiyo, hata mkono wa huyu mwingine usijue kile ambacho unapeana.
Naitwa Fashiti Wanjiru na ninashukuru sana kwa sababu ya president wetu. Ningesema tafadhali wananchi wetu, wacheni tupatie president wetu muda aweze kututengenezea mambo ya Kenya yetu. Hii Kenya ni yetu, na kwa hivyo tukimpatia time, tumwachilie tu, tuache siasa wakati huu, tumpatie nafasi aweze kufanya kazi na tutaona matokeo mzuri, kwa sababu kila saa tukiamuka tukilala ni siasa. Hizi siasa za kila siku zinarudisha nchi yetu nyuma. Kwa hivyo hata sisi tuungane, tuombee president wetu ndio aweze kufanya kazi bila kushida akiamushwa, akiambiwa kuna hii siasa, kuna mambo hii. Kusema kweli ni gani atashughulikia? Atatushughulikia sisi kama Wakenya ama tena ataenda tunataka tumpatie nafasi ndio aweze kujenga Kenya yetu.
Sisi wamama ni vyema tuweze kuangalia hata watoto wetu, kuwarekebisha katika mienendo na katika mambo wanayopatana nayo, maana sisi wamama ndio tumekaribia watoto wetu zaidi. Kama ni vijana, kama ni wasichana, tunafaa kuwaonyesha njia iliyo ya ukweli katika Mungu na kuwaambia wao ndio kesho yetu, na wanapoharibu kesho wao ndio wataumia, kwa sababu kesho ni yao. Sisi tunaishi wakati wetu na kesho ni ya wale tumezaa. Kwa hivyo ni vyema wazazi wote mahali wapo waweze kurekebisha watoto wao, tuweze kuwaongelesha na kuwafahamisha ya kuwa kuongea vibaya ama kutusi rais wetu katika Kenya hii, huyo ndio kiongozi Mungu ametupatia kwa wakati huu. Na wakati wote tunapoongea maneno ambayo haifai kuhusu kiongozi wetu wa nchi, wakati anakasirika akiashiria maneno, ujue tunapokea laana, hatupokei baraka, kwa sababu kiongozi wote Mungu anakuaga anamtumia ili atuletee baraka katika nchi ama mahali popote tulipo katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ningeomba tu tuweze kuwa na heshima kwa viongozi wote wetu wa Kenya kutoka juu mpaka chini, kwa sababu hata kanisani kama mimi ni kiongozi, ningependa sana hata mimi niheshimiwe na wale ninaowaongoza.
Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi mahali popote ulipo, ujue wakati unakosa kuheshimu kiongozi wakati wote, hata wewe usigojee uweze kuheshimiwa. Kwa hivyo heshima ni kitu ya dhamana sana na ni kitu inafaa kwa kila mmoja katika nchi yetu ya Kenya. Katika pande ya wamama ningeomba tuzidi kuinuliwa wamama, na ili wakati unainua mama mmoja umeinua nchi yote.
Ile tumeona kwa viongozi mbalimbali hapa na pale. Sisi kama viongozi wa kanisa tunahimiza ya kwamba ni vizuri na ni vyema tukae na amani katika nchi yetu, kwa sababu hapa ndio Mungu alituteulia. Ni vizuri na ni vyema kuhubiri amani kwa wakati huu wa Pasaka, kwa maana ni wakati ambapo unatumika na viongozi wetu kwa njia mbalimbali ili kuweza kuwatenganisha vijana wetu. Sisi kama vijana wale wote ambao tuko ndani ya kanisa tukae katika amani katika nchi yetu ili tuweze kuhubiri amani kwa kila mmoja wetu. Kwa maana tukishukiana mwingine kwa mwingine, sisi tutabaki tu pale pale, kwa sababu hapa ndio Mungu alituteuliwa ili tuweze kulelea watoto wetu mahali hapa. Tumetoka sehemu za Eldoret na kule mahali tumetoka tuko na makabila ya aina mingi. Kwa hivyo tunaishi na watu ya jamii zote, na ni vizuri na ni vyema katika zile jamii zote tuwe watu watiifu kwa mwingine ili tuweze kuwa na amani katika nchi yetu.